Unapozaliwa katika maisha yako unarudi katika position ambapo sasa unaweza ukawasiliana na mbingu, ambapo sasa unaweza kuwa na uhusiano na mbingu kupitia kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alikuja akiwa na malengo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kurudisha uhusiano, uhusiano wa mtu na Mungu, uhusiano wa mwanadamu na Mungu uliopotea pale kwenye shamba la Edeni. Na uhusiano huu alisema ndio niupate kuurudisha, wacha nikaishi pamoja nao.
Amen.
Kwanza nikae nao, nisome tabia zao nikiwa pale pale, nao waangalie tabia zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatumia formula ya kwamba ya kuonyesha kwamba katika mwili inawezekana.
Amen.
Yaani akasema nitaenda kwenye mwili, katika mwili. Kama vile Adamu wa kwanza alianguka kwenye mwili, watu wanaweza sema huu mwili ukiwa katika huu mwili haiwezekani. Akasema na mimi nitaenda nikiwa katika mwili ili niwaonyeshe inawezekana.
Amen.
Nikapata upinzani kama vile wanavyopata wao, nikawe na njaa kama vile wao pia wanapatwa na njaa, nikapitia katika vipindi vizito kama wao wanaopitia vipindi vizito, kisha nipite salama, niwaonyeshe kwamba inawezekana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza na upinzani. Tangazo lake la kwanza la kutangazwa anakuja kwamba mzaa mamake akaruka, yaani upinzani ukaanza na pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hii jambo haiwezekani, akaanza kukataa kumzaa Kristo Yesu. Upinzani umeanza na pale. Yaani wewe umeanza kupingwa na kukataliwa ukiwa na ndevu zako, kisha unataka kuvunjika moyo. Yaani umesikia kupingwa wewe ukiwa mtu mzima, umekataliwa, eti mchumba kanikataa, wataka kujinyonga. Mtu mzima na akili zako. Yesu mwenyewe hata injiingia kwa tumbo amekataliwa na hakujiua. Ama unadhani hakujua alikataliwa? Alijua. Maria mamake mwenyewe akakataa. Yusufu aliposikia habari zake anataka kukimbia. Yaani anasikia kukataa, kila mmoja akimsikia anakataa, anampinga, hakuna mmoja anataka kuhusishwa naye. Akienda kwenye makuhani wale wanastahili kumkaribisha, nao wanamkataa. Wewe unashangaa wakati unapokataliwa na rafiki, wakati mchungaji amekuongea ama amekusema na amekukanya jambo, umeona kama anakuchukia wewe, unasikia vibaya na unasema hata kanisa siendi tena. Yesu Kristo makuhani walimkataa, lakini alienda huko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kuwaonyesha kwamba hata kama amekataliwa, lakini alitoboa, akaja katika mwili ili avijaribu vile ambavyo vimewashinda wanadamu, aonyeshe njia ya kupita nayo, na akaonyesha njia, akaonyesha mapito ili tuyafuate.
Amen.
Akatoa mifano, akawa ndio mfano tumfuate mahali alipopitia, kile alichokitenda, kile alichokifanya. Unajua hata katika maisha unaulizwa who is your role model? Yaani unafuatanga nani? Unapenda kuwa kama nani? Maana kile ambacho unataka kuwa, kuna mwingine aliwahi kuwa. Sio kitu kipya unataka. Haleluya. Mimi ningependa kuwa daktari. Watoto wakati wako zile grade za chini. What do you want to be when you grow up? I want to be a teacher. I want to be a doctor. I want to be a pilot. Lakini kusikia mtu anasema I want to be a preacher ni very rare. Si rahisi. Bwana Yesu, yaani ni kama ni kitu kinapatanga mtu ghafula. Yaani zingine ni kama zimefeli. Sasa wacha nikamate hii inakuja. Maana hii ni kana kwamba iangalie kufeli. Ile ndio ya kushika ya kwanza basi. Ile si ya mafeli, ni wale ambao wamesucceed katika life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama utakamata kumhubiri Bwana kwa sababu umefeli, utakuwa umefeli mara tano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho ungependa kuwa, kuna mtu aliwahi kuwa. Na lazima sasa utake kusoma mwenendo wake, tabia zake, ndiposa unavisoma vitabu vinavyohusiana na kile unachokitaka kuwa. Yaani kinakupatia direction, kinakupatia motisha. Na kama kuna kitu ambacho umebeba ambacho Akiendani na career ambayo uko nayo kwa mind, unabidi unakiweka pending ili uweze kuachieve your goal. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha ya Kristo, naye Kristo akaja ili tuwe na role model, tuweze kuzisoma tabia za Kristo Yesu alipokuwa hapa duniani, alitembea vipi, alizungumza nini, ni nini ambacho alikikataa, yaani mwenendo wake, ushauri wake ulikuwa vipi, yaani